Unapoanza kutaja ama kuzungumzia viongozi kutoka Afrika Mashariki wenye historia ya utofauti, itakuwa ni vigumu sana kuacha kumtaja Pierre Nkurunziza. Serikali ya Burundi na wananchi wake wote wametawala na majonzi mara baada tu ya kuwekwa bayana juu ya kifo chake. Tunasema ya kuwa Bwana ametoa na Bwana ametoa, kazi ya Mola haina makosa. Mnamo mwaka 2015 rais huyu aliingia madarakani mara baada tu ya kutokea kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, yaani kitaalam tunaita civil war, ambapo vita hivyo vilisababisha vifo vya watu 300,000. Pierre Nkurunziza alikuwa ni muumini wa dhati wa dini ya Kikristo. Pia vile vile aliwahi kuwa kocha wa timu ya daraja la kwanza kipindi hicho cha miaka ya 1990, ambapo alipokuwa kocha, alipokuwa akisafiri na timu, alikuwa akipenda sana kutembea na kwaya. Alikuwa kiongozi wa Burundi kwa miaka 10 tayari, na kwa kipindi wakati yupo madarakani, serikali yake ilikuwa ikionekana kupendwa na wananchi wote kutokana na utendaji wake wa kazi. Mfumo wake wa maisha toka zamani alikuwa akipenda sana kujihusisha na masuala ya kilimo. Hivyo ilipelekea watu wengi kutoka vijijini kuvutiwa naye. Na kama ilivyokuwa kwa watu wengi, penye mafanikio siku zote hapakosi kuwa na changamoto. Na ndivyo ilivyo kwa upande wake Pierre Nkurunziza. Alipitia changamoto kubwa sana na kupata kesi ambayo ilimpelekea mpaka kufikishwa mahakamani inahusisha masuala ya unyanyasaji, kuwapiga watu na kuwatesa, lakini aliweza kuishinda kesi hiyo na baadaye kuwa mfano katika jamii. Pamoja na hayo yote, Pierre Nkurunziza alikuwa na ushirikiano mzuri kwa viongozi wa nchi jirani. Imejidhihirisha ni mara baada ya serikali ya Burundi kutangaza kifo chake, ambapo viongozi kutoka nchi mbalimbali wameonekana kuguswa na kifo chake, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ametuma salamu za lambilambi kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuwapa pole wananchi wote wa Burundi na viongozi wote. Pierre Nkurunziza hakika atazidi kukumbukwa kutokana na mambo yote aliyoyafanya kipindi alipokuwa madarakani. Amefariki akiwa na umri wa miaka 55. Inahesabika ni miaka 10 ambayo aliwahi kutawala akiwa madarakani. Mafanikio makubwa ya Burundi wameyapata kipindi wakati yupo madarakani. Pierre Nkurunziza hakika atazidi kukumbukwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, kazi ya Mola haina makosa.